Kwa kifupi sana, kwanza nitumie fursa hii kuwapongezeni sana Umoja wa Vijana wa Mkoa wa Singida mkiongozwa na mwenyekiti wetu na mdogo wangu Munira. Matokeo ya uimara wa seneti katika mkoa wa Singida ni kielelezo cha uimara wa jumuiya ya Umoja wa Vijana mkoa wa Singida, lakini pia ni kielelezo cha uimara wa jumuiya ya Umoja wa Vijana Taifa chini ya Comrade Kawaida. Kwa hiyo niwapongeze sana mkoa na sekretariat yote akiwemo Hamasa na timu yake, lakini pia nikupongeze wewe Bure mdogo wangu kwa kuwaongoza wanachuo kwa heshima na unyenyekevu mkubwa. Asanteni sana, na ndio maana mliponipa mwaliko wa kuja hapa nilikuwa nina majukumu mengi binafsi na ya kibunge, lakini nimekatisha kila ziara nije niungane na wanachuo wa Singida katika kumshukuru na kumpongeza Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mimi kama mbunge natokana na jimbo la Singida Magharibi, lakini wananiita kijana kwa sababu kwa kweli kwenye umri wa ujana bado sijatoka, na hata kwenye bunge la dunia mimi ni mwakilishi wa Tanzania kwenye bunge la dunia. Ninaingia pia kwenye forum la wabunge vijana, mimi ninaingia kule pia, kwa sababu umri wangu bado sijafikisha miaka 45. Kwa hiyo na mimi bado nimo nimo. Hapo vipi? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana. Lakini jambo kubwa, ndugu zangu wanachuo, nataka niwaambie, mimi kabla sijawa mbunge nilikuwa mwanachuo kama nyinyi. Mimi nimesoma chuo kikuu cha Mzumbe, na ninataka niwapeni rekodi chini ya uongozi wa chama hiki kilichoko madarakani. Kimepita na uongozi wa awamu nyingi, na leo tunaposherehekea miaka 62 ya uhuru iliyokuwa Tanganyika chini ya vuguvugu la baba wa taifa Mwalimu hayati Julius Kambarage Nyerere. Baba wa taifa alipojitoa kupigania uhuru wa taifa hili, alilichukua taifa likiwa lina hali mbaya ya kiuchumi, miundombinu ya kijamii ikiwa hairidhishi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi toka mwaka 1961 juhudi za makusudi katika kuboresha sekta za elimu, afya, miundombinu pamoja na sekta za kuchochea ukuaji wa uchumi katika kuwaletea Watanzania maendeleo. Na nataka niwaambie wanachuo, kwa sababu hiyo serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu na amiri jeshi mkuu, kwa makusudi kabisa rais wenu aliamua tunapotaka kujenga uchumi wa kati, tunapotaka kujenga taifa lenye uchumi wa kujitegemea, uchumi wa viwanda, taifa lazima lifocus kuangalia kwenye vyuo vya kati. Vyuo vya kati ndiyo injini ya kufanya mageuzi ya kiuchumi katika taifa lote duniani. Narudia, vyuo vya kati ndiyo injini ya transformation ya economy yoyote katika kubadilisha mageuzi ya kuleta taifa kukua katika uchumi kuanzia kwenye mfuko wa mtu na kusababisha serikali kuwa na tax base kubwa. Suluhisho peke yake ni vyuo vya kati. Narudia, vyuo vya kati ndiyo injini peke yake inaweza ikafanya transformation ya taifa lolote linalokwenda kufanya mageuzi ya viwanda kuanzia kwenye agrarian revolution ya kilimo kuja kwenye industrial revolution. Ninasema hivyo kwa sababu technocrats katika skills kutoka kwenye vyuo vya ufundi, kutoka kwenye vyuo vya kitaaluma vya uhasibu, vyuo vya kati ninyi ndio.
Injini peke yake ambayo serikali ikitupa jicho lake inaweza kulisaidia taifa kuwa na skills za kuweza kulibadilisha taifa. Kwa hivyo nimekuja kwa watu muhimu sana, na ndio maana mliponiambia mna mkutano huu na sherehe hizi za kumpongeza Rais Samia kwa kutenga bajeti maalum kuanza kuwapa mikopo watu wa vyuo vya kati, nikasema nitaacha kila nilicho nacho, nitakuja kuungana nanyi ili tuhakikishe kwanza ninawatia moyo wanafunzi wa Kitanzania wa vyuo vya kati, na kwa niaba yenu ninawatia moyo wanafunzi wote wa taifa hili, na siwatii moyo aliyeanza kuwatia moyo na kuwaonyesha njia ni rais wenu aliyeko madarakani, na si mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita. Pigeni makofi kwa rais wenu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu toka imepata uhuru, marais wote waliopita wamefanya kazi kubwa ya kuleta transformation katika sekta ya elimu na sekta zingine, lakini Rais Samia kwa makusudi, yeye toka ameingia madarakani aliona kuna grupu kubwa limeachwa. Tunapozungumza mapinduzi ya viwanda, asilimia karibia 90 ya viwanda duniani watu wanaofanya operational skills kwenye viwanda, asilimia karibu 90, fanya research, wana operate mitambo, wanaobuni. Kuna wabunifu wanatokana hasa katika vyuo vya kati, na ndio watu wanaoajiriwa kwenda kuoperate mitambo katika viwanda. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu wanachuo, maamuzi ya Daktari Samia Suluhu Hassan kutenga bajeti maalumu ya kuanza kuwapa mikopo wanafunzi wa vyuo vya kati, Rais Samia hajafanya kwa bahati mbaya. Lengo lake anataka apate krimu ya vijana wa taifa hili ambao wataingia katika entrepreneurship ya binafsi, wengine watakwenda kuabsorb mazingira ya kujiajiri, kwa sababu sasa mnaona mageuzi makubwa rais anayoyafanya katika kilimo. Leo tunapozungumza, tumeshaanza mapinduzi makubwa kwenye kilimo, sio kilimo kile cha zamani tulichokizoea, kilimo cha kisasa. Vijana wanakwenda kwenye plots, wanapata mitambo ya kumwagilia, wanazalisha, na serikali chini ya Wizara ya Kilimo na Biashara imefungua masoko kwenye mataifa mbalimbali kuhakikisha vijana wanaokosa ajira rasmi wanajiajiri katika sekta za kilimo, viwanda, biashara na ujasiriamali. Na ndio maana kwa sababu hiyo Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameamua aligeuze jicho lake kwa sekta ya vyuo vya kati ili kundi hili liweze kuwa na imparted skills ya kwenda kujitegemea, ya kwenda kujiajiri na kwenda kulisaidia taifa hili. Mimi mbunge wenu ni mwakilishi wa Tanzania, nimewaambia kwenye bunge la dunia, ninazunguka duniani kote. Kama kuna mahali peke yake ambapo Rais Samia na serikali yake wameona ni kwenye kundi la vijana hawa katika kuwapa mikopo, kwa sababu ukienda nchi kama Indonesia, Vietnam, China, Russia na mataifa yote ya Asia ya Mashariki, utakuta wanawekeza sana kwa vijana wa vyuo vya kati, kwa sababu hii ndiyo roho na injini ya kuleta transformation kwenye taifa. Kwa hivyo ndugu zangu, nataka niwaambie, nataka niwatie moyo wadogo zangu, rais wenu anawapenda, serikali yake inawapenda, na mimi niwaombe huko kwenye masomo yenu mnaposoma, someni mkiwa na imani kabisa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kupitia wizara zake za kilimo, madini na nishati, wizara za kilimo, mifugo na wizara zote za kisekta, nataka niwahakikishie wale mawaziri wako tayari kushikana mikono na vijana wa Kitanzania ambao hawajabahatika kupata fursa ya ajira, wako tayari kusaidia kuhakikisha ya kwamba wanawekeza katika kilimo cha kisasa, wanawekeza.